Shida ambayo unaipitia leo, ndugu yangu, isikufanye kujitenga na uso wa Mungu. Pengine hiyo shida ni ya kukurudisha ili kwamba umkumbuke Mwenyezi Mungu, ili kwamba irestore friendship ambayo ilikuwa imeharibika. Labda umekimbia mbali na uso wa Mungu kama Yona. Sasa Mungu naye ameleta hiyo shida ili kwamba ikurudishe tena, kwa sababu Mungu Baba anamkemea mwana, na napomkemea mwana si kwamba anataka kumwadhibu mwana ili kwamba amuue, lakini ili kwamba mwana amrudi, kwa sababu Mungu anasema ana mpango mzuri kwa sababu ya mwanadamu. Tena si mpango wa kumwadhibu, lakini mpango wa future njema, mpango wa amani. Ndio maana shida ambayo unaipata ndugu yangu isikufanye wewe kujitenga na uso wa Mungu, lakini hiyo shida ikurudishe tena, kwa sababu labda ni kufuatana na dhambi uliyoitenda au kosa uliyoitenda, ndio Mungu anaruhusu hiyo shida itokee. Kwa sababu Yona kwenye kitabu chake cha pili pale mstari wa 8 anasema ya kwamba hao ambao waabudio sanamu na kutenda dhambi wanajitenga na rehema zao wenyewe. Kwa hiyo ndugu yangu, kila anayetenda dhambi anajitenga na rehema zake mwenyewe. Kwa usemi mwingine, kila anayetenda dhambi anajitenga na baraka zake mwenyewe, anajitenga na uponyaji wake mwenyewe, anajitenga na kila neno njema analolitaka kwa Mungu. Basi kumbuka ni wapi ulioanguka, ukatubu, ukamrudilie Mwenyezi Mungu, ili kwamba Mungu arestore tena friendship ambayo ilikuwa imepotea kati ya wewe na yeye, na baraka ambazo unahitaji au afya njema ambayo unahitaji. Ninaamini ya kwamba ukimrudilia Mungu hakuna neno lisiwezekana kwa Mungu. Kila unalohitaji kwa Mungu litaonekana ndani ya maisha yako, ili mradi tu ukumbuke ni wapi ulianguka ukatubu, na naamini ya kwamba ukifanya hivyo kila neno litakuwa barabara. Kwa jina la Yesu Kristo nakutakia ya kwamba Mungu akuvizite na roho yako ifunguke, ili kwamba umkaribishe Mungu na ajipatie nafasi au sehemu kubwa ndani ya roho yako, ili kwamba kila neno unalohitaji kwake ulipate na mafanikio yawe mema kwako, kwa jina la Yesu.